Mtazamaji, kutoka gatuzi hilo la Masaku, basi tuangazie taarifa hii ya ripoti yako. Kutoka agenda ya kumuinua Mkenya wa kiwango cha chini, yani bottom up, hadi agenda ya kulipeleka taifa kwenye viwango vya Singapore. Je, Wakenya bado wana imani na safari hii ya kufika Singapore, haswa wakati huu ambapo serikali imejipata na kibarua kigumu cha kukabiliana na maafa ya mvua ya masika ambayo imezidi kunya nchini na kuacha Wakenya wengi wakikadiria hasara kubwa? William Wainaina ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Migori kwenye sehemu ya ripoti yako.
Mvua kubwa ambayo imezidi kunyesha sehemu mbalimbali nchini na kuacha taifa likikadiria hasara ya mabilioni ya pesa, bila shaka imeonyesha utepetevu wa taifa katika kutengeneza miundombinu mbadala ya kupambana na mafuriko. Mapema wiki jana, Rais William Ruto alitia sahihi mswada wa sheria ya fedha za miundombinu ambayo inalenga kukusanya shilingi trilioni 5 ndani ya mwongo mmoja ili kufanikisha maendeleo muhimu nchini. Hii ni hatua kubwa katika kufanikisha taifa katika safari yake ya kuelekea Singapore. Lakini mashinani, mwananchi ana imani.
Hii safari ya nasema eti mambo ya Singapore. Singapore ni ngumu kufika huko ndugu yangu. Ni kufika huko lazima mtumie hela nyingi. Kubadilisha nchi sio kazi rahisi. Labda rais ajitume. Asipojituma hatutafika.
Sababu ukienda Mandera shida, ukienda hata Zekike ni shida, ukienda hapa uende Kisumu Ndugede, ukienda Baragoi ni shida, pesa zinaenda wapi? Sasa itachukua muda sana kabla Wakenya.
Hii SHA imejangaisha hata madaktari wenyewe juu ukienda kwa SHA mtu uko na mtoto mgonjwa ama uko na mama mgonjwa mwenye ako mchana anataka kujifungua, lakini anaambiwa kwamba network haifai. Je, uliza hii ni Singapore kweli?
Kama sasa hivi tunaona kama mvua inapita na watu wetu wengi wanakufa, kuna pesa wanasema eti wametenga, hatuoni kama inatusaidia. Kwa hivyo basi sisi kama Wakenya tunaona kama hatuendi Singapore. Hii ni kama ndoto tu, ndoto ya mchana.
Hisia ni mseto kuhusiana na safari hii ya kuelekea Singapore. Je, tutafika? Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Migori, jina langu ni William Wainaina.